Kamili. Mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga, spika wa gatuzi hilo la Kilifi Teddy Mwambire pamoja na wakazi wengine wawili wameachiliwa kwa dhamana na mahakama mjini Mombasa baada ya kukamatwa Ijumaa wiki iliyopita kufuatia maandamano ya upinzani dhidi ya serikali. Viongozi hao wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 au shilingi 50,000 pesa taslimu. Kadhalika ni kwamba baadhi ya viongozi wa mrengo wa Azimio waliofika mahakamani wameshikilia kwamba bado wataendelea na maandamano. Mtazamaji, wakikashifu serikali kwa kuwaandama wanasiasa wa upinzani katika jaribio la kuwanyamazisha. Kesi hiyo inatarajiwa kutajwa tena mwezi Oktoba tarehe 7.
Kuna vita vikali zaidi dhidi ya wabunge na wale wafuasi wa Azimio. Waliweza kusakwa na kukamatwa, wakaletwa mahakamani Ijumaa. Tumekuwa huku Ijumaa tulipojaribu kuomba ile ambayo ni bond ama cash bail, mahakama ikasema kwamba wataweza kupeana uamuzi leo. Uamuzi umetolewa na ule uamuzi ni ushindi mkubwa kwa sheria ya taifa la Kenya.
The court has realized that these people do not need to be asked to report or to go for further investigations. The court trusts and believes that they'll be able to come to court as and when required. This was actually an attempt to silence people. I'm not going to go into politics about it, but then it is quite obvious that when a state has gone rogue, it has gone rogue.
Tutaendelea kuandamana mpaka pale tutakapoona kwamba bei ya vyakula imeshuka, ile mswada wa fedha mwaka 2023 umefutiliwa mbali na wananchi wamepewa haki zao kikamilifu. Wale ambao wameuliwa kiholela wamepewa, familia zao zimepata haki, kwa sababu tumeona wengi waliopigwa risasi, risasi zimepigwa kwa nyuma. Ina maana kwamba mtu alikuwa anakimbia wakati polisi analenga risasi, analenga shabaha kuua mtu ambaye hana hatia yoyote.
Serikali ilifanya makosa kukiuka sheria iliyoko katika mujibu wa katiba, kuvunja maandamano ambayo yalikuwa hayana fujo, ambayo hayalikuwa watu wanaandamana bila silaha, na wakachukua hatua ya kuvunja yale maandamano. Hiyo ni kosa kubwa sana na ni ukiukaji wa sheria zilizo ndani ya katiba kulinganishana na kipengele cha 37 cha katiba yetu ya Kenya.